Mna bond gani wewe na Zuchu?
Ah, it's a long story.
Yeah, you can tell us. You can make it short
You can make it short.
No, it's long.
pia. Make it short.
I just can't make it short. It's long.
Kwa hiyo mnafahamiana before, yani labda
Okay, make it long.
Yeah.
kila kitu ambacho sisi tumekiona, cause labda sisi tumekuja kumjua Zuchu kama msanii.
Yeah, she's my sister, ni mshauri wangu. Most of the time nikiwa na jambo langu lazima nimfate, ananishauri. Yeah. And I'm her fan.
Oh yeah. You're a big fan of her.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Nampenda sana Zuchu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kitu chochote kile, ukiachana labda let's say na umesema una mzazi lakini pia una manager hapo umemention. Kwa hiyo Zuchu pia ni mtu mwingine ambaye unamfuata kwa ushauri na kupata maelekezo and stuff like that.
Yeah. Ndio.
I like that.
Okay.
Hiyo ya kizazi sana hiyo. Mama yako unamzungumziaje?
Mamangu ni Mungu wangu wa duniani. Yani after God, she's there, yani my second God in here.
Oh yeah. Ni ushauri gani labda ile siku ya birthday yako ambayo unatimiza miaka 20, kuna message gani alikupa, labda kuna ushauri wowote aliwahi kukupa unaishi na wewe mpaka leo?
Like aliniambia duniani yani kuna mambo mengi, kwa hiyo lazima yani niwe strong always. Nisiache kuwa strong na niwe namtegemea Mungu kila siku.
No, so wewe ni mtu wa Mungu pia, unasali sana.
Yeah, sana.
Kitu ambacho watu wengine hawakijui labda hicho kwa Paula and stuff like that.
Yeah. Nasali sana.
Church girl. Oh yeah.
I like that. Unajua anajibu kwa confidence zote kwamba yeye mtu wa Mungu na anasali sana.
Kizazi sana. Mungu. Na ni ushauri wa mama by the way.
Yeah.
I like that.
Oh yeah. Ishawahi
Mamangu anampenda sana Mungu.
wewe na mama yako mnakuwa hamuelewani, labda kwa mfano kuna vitu unafanya vinamkwaza, anakufokea, labda anakuelekeza, inatokea mara kwa mara, na ikitokea wewe inakuwaje?
Yes. Ikitokea nitamfuata, nitamwambia mama I'm sorry, sitarudia tena. Basi my mom ni mwelewa sana.
Oh yeah.
Okay, vice versa. Mfano wewe ukimkosea mama yako unamfuata and then una apologize, right? Ikitokea mama yako anakukosea wewe, mama anakuwa anafanyaje?
Mzazi akosei, kwa hiyo tu
For instance, labda imetokea labda mama amekukwaza kidogo.
ataniambia tu mwanangu, yani hivyo atanielewesha. Nitaelewa yani basi. Lakini I don't think she's supposed to say sorry.
Life goes on.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Umesikia bana?
Paula ni nani? Ni binti wa aina gani? Ni binti ukoje?
A God fearing, very humble. I know what I want and I can get whatever I want.
Oh yeah.
Hey.
Go get her.
Yeah.
I like that.
She's a girl getter.
Tunaona you'll go for it.
I will go for it, yani no matter what. I'm charming lakini na kisirani.
Oh yeah.
Mtu ambaye anijua anaweza akasema nina moods yani hivyo.
Gubu.
Oh yeah.
Yeah.
Uko na mood sana. I like that.
Juu hadi chini ni kama shilingi ngapi hivi kwa leo tu, kwa mtoko wa leo?
Takriban
Haraka haraka tu yani.
Takriban sasa
Real quick.
Plus kipochi
Maybe 1 million.
1 million.
Oh yeah.
fulani yani.
Makofi, makofi.
Yes.
Kutimiza miaka 20 kwako, 20 years inaongea nini?
Najua nimekuwa mtu mzima. Yeah, sasa hivi nimeacha mambo ya utoto.
Tukiwa tunaendelea kuchota mihela, sasa ni muda wa kuchota mindinga mipya.
Na ile siku ile ambayo unaenda kutimiza miaka 20, mnafanya event, celebration na kila kitu, kuna vitu gani vimebadilika kwenye maisha yako ukiachana nayo kujiona mtu mzima kwamba hufanyi tena vitu vya kitoto and stuff like that?
Oh yes! Chota mihela ya Wasafi FM inakupa nafasi ya kushinda mindinga mipya kwa buku.
Kuna changes zozote zile? Labda kwa mfano kuna vitu ulikuwa unavifanya 20 years now hauvifanyi tena.
Yeah, like kama zamani my mom labda akinipa like 1 million. Nilikuwa nafikiria inaenda shopping, yani kununua viatu sijui nini.
Yeah.
Lakini sasa hivi nafikiria hiyo milioni yani itanipeleka wapi?
Okay.
Yani nitapata nini kupitia hiyo milioni zaidi yani.
Okay. Kwa nini huwa unafunga comment pale best? Jamani.
I just don't like seeing comments.
Huwa zinakuwa okay.
Bad comments yani.
Okay. Now
Yaani kuna watu huwa wanaongea vitu ambavyo labda vinakuboa, vinakukata, that's why unaamua usiinteract.
Yes, naonaga bora yani nifunge na kuwa sioni chochote.
Unadhani ndo tija hiyo? Sababu pia kuna watu wengine wanaweza kuattack katika mitandao mingine vile vile.
I can't see kwa sababu
Oh yeah.
You can see.
mimi I'm busy with my page yani hivyo. Kwa hiyo huko kwengine siwezi kuona.
Ilitokea nini mpaka ukafikia uamuzi kwamba from now onwards nitakuwa na funga comment?
Funga comment.
Because before ulikuwa ufungi, right?
No, toka nimefungua akaunti yangu ya Instagram nikashauriana na mama yangu tukaamua nifunge.
Since then.
Yeah. Toka 2020 nafunga comment.
Kwa ina maana wewe umeingia Instagram ukiwa tayari una upepo wako ambao ni upepo kweli. Yaani kwamba sio
Yeah, nimeingia Instagram mwaka juzi.
ukiwa star tayari wa kutosha.
Yeah.
Maana mimi siwezi nikaingia Instagram leo nikaanza kufunga comment. Unamfungia nani comment mtu imara wewe?
Chakula chako pendwa.
Wali samaki, maharage na
Walete.
Unaona?
matembele.
Kama mimi vile.
Ushawahi kula magimbi?
No.
Hujawahi kula magimbi?
Unayajua lakini.
Yeah, najua.
Ushawahi kula makande?
Yes, napenda.
Oh yeah.
Unapenda.
Unaona mambo hayo.
Usimuulize makange huyu, atakukomoa.
Mlenda, mlenda. Mlenda.
Unakula. Okay. Nzuri hapo.
Vitu vya kulendemka.
Yeah.
Mahusiano yako yako vipi wewe na baba yako?
We are good. We are always good. Yeah. Tunaongea. Like I was planning to go there last week. Anakaa Arusha sasa hivi.
Okay.
Yeah. And on Friday nahisi atakuwepo.
Aya, Ijumaa atakuwepo.
Yeah.
Ulitaka kwenda Arusha kumuona, imeshindikana vipi tena?
No, kwa sababu nilikuwa na mambo mengi ya kuandaa event yangu ya Ijumaa. Yeah. So nikimaliza I think I'll go there kwa sababu wadogo zangu pia wako huko.
Okay.
Yeah.
Oh, kwa hiyo hujawahi kwenda before, ndio itakuwa mara ya kwanza.
Yeah.
Okay. Lakini wadogo zako mnawasiliana, mnaongea?
Tunaongea video call hivyo. We talk.
Oh, yeah. Lakini kukutana in person hamjawahi kukutana.
Tushawahi.
Mara ngapi?
Mara nyingi I use even to stay with them.
Mara nyingi. Okay.
Yeah.
Oh, I like that.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,